Na maendeleo makubwa ya shughuli za kilimo, ambapo kutokana na hali ya maisha ya Sarah ilimlazimu kuanza kufanya kazi kama mtumwa kwenye mashamba ya wageni huko kusini mwa Afrika. Wakati Sarah akiendelea kufanya kazi za utumwa, alitokea bwana mmoja wa Kidachi alimnunua Sarah kutoka kwa mwajiri wake wa shamba na kumchukua na kumpeleka kufanya kazi za ndani. Wakati ambao Sarah anafanya kazi za ndani, ndipo kipindi ambacho watu wengi walimuona Sarah akiwa na maumbile makubwa, na kilichowashangaza ni kuwa na makalio makubwa. Unaambiwa hivi, ukubwa wa maumbile yake yalitokana na ukuwepo kwa mafuta mengi mwilini, kitu ambacho iliwashangaza watu wengi waliofika na kushangaa. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya binadamu, yani biolojia, walieleza ya kwamba maumbile makubwa ya Sarah ni moja ya urembo kwa jamii ya Khoikhoi wanaoishi huko kusini mwa Afrika. Ukiachilia mbali jamii ya Wakoikoi, bado kuna baadhi ya jamii zingine za Kibantu wana maumbile makubwa ya kushangaza. Inaaminika kwamba kwa Afrika kuwa na maumbile makubwa ni suala la kawaida, lakini mpaka kufikia miaka ya 1800, yaani karne ya 19, wageni kutoka Ulaya walikuwa na mtazamo tofauti ambao ulikuwa na athari kubwa sana kwa Sarah Baartman na Waafrika kwa ujumla. Wageni walimuona Sarah kuwa ni mwanadamu wa kipekee na kuanza kumtumia kwa ajili ya kufanya maonyesho ya makalio yake. Inasimuliwa kuwa kulitokea bwana mmoja anayejulikana kwa William Dunlop aliyekuwa anafanya kazi kwenye meli za kivita. Alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kumtumia Sarah akiwa kama mtumwa wake, lakini pia alikuwa akimtumia Sarah kwa masuala ya ngono. Kwenye miaka ya 1810, Bwana Dunlop akishirikiana na wenzake walimshawishi Bwana Hendrik Cesars kumchukua ambao walikuwa na mitazamo tofauti tofauti. Wapo waliodai kuwa muonekano huo wa Sarah umetokana na ugonjwa ambao umeupata wa Afrika, kitu ambacho haikuwa kweli, na kwamba kwa Afrika swala la mtu kuwa na maumbile makubwa ni swala la kawaida. Nafasi kubwa ya kumfanyia Sarah utafiti na kutoa ripoti zake za ajabu kadri alivyotaka. Sarah alifariki akiwa na miaka 55 mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1815. Kifo chake Sarah kilitokana na kuumwa ugonjwa wa homa ya mapafu.
Kuliandikwa vitabu vingi sana ya mwaka 2010. Kulitengenezwa makala ya video iliyojulikana kama The Life and the Times of Sarah Baartman ya mwaka 1998. Inasimuliwa kuwa pamoja na Sarah kufahamika na watu wengi, bado kuna taarifa nyingi sana kuhusu Sarah ambazo hazifahamiki. Je, unafahamu jambo gani kuhusu Sarah Baartman? Usiache kuandika maoni yako hapo chini. Mwandishi wa makala hii ni Joseph Mayuni, nami msimulizi wako ni Abel Saidi Lowassa. Asante.